نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالق، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah jalla jalalu. Ikhwata al-iman, wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma insha Allah ta'ala, imma mawdhu'u ya khutuba yetu ya leo, al-ittisamu al-ikhwa al-islamiyya, mshikamano au ushikamano wa undugu katika Uislamu. Ndugu Waislamu, nara fi hadhihi al-khutbah insha Allah jalla jalalu kaifa kana yaishu sahabata rasulillah sallallahu alayhi wasallam biidhni jalla jalalu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikhtisari ya hali ya juu tutaweza kuona walau kwa ufupi namna gani walivyokuwa wakiishi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa kaifa naishu fi hadha al-asr, na jinsi gani sisi Waislamu wa sasa tunavyokuwa tunaishi. Ndugu Waislamu, tunafahamu ya kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiishi katika yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Walikuwa wakiishi katika hali ya umoja na mshikamano. Sisi Waislamu wa sasa, hayo ndio yalikuwa maisha khalis, yalikuwa ndio maisha sahihi. Lakini maisha ya Waislamu wa sasa ni kinyume chake.
Ndugu Waislamu, as-sahaba, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ipi taarifu yao? Jinsi gani, namna gani walikuwa wakiishi? Walikuwa wakiishi vipi masahaba wa Mtume? Namna gani walikuwa wakiishi masahaba wa Mtume baina yao, na vipi walikuwa wakiishi na Waislamu wa sasa tunavyokuwa tunaishi? Naam, katika sura ya 48 aya nambari 29, Surat Fath, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kutuelezea namna ambavyo walivyokuwa wakiishi wakiwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffar walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Muhammadur Rasulullah. Kwanza kabisa Muhammad mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Muhammad kwa utukufu wa hali ya juu, tena hali ya kumnasibisha na yeye. Huyu ni kiongozi wa umma, kipenzi cha Allah, ambaye alikuwa ameumbwa na tasfia zake zilitajwa kabla ya yeye. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa nao. Aliokuwa nao ni kina nani? Ni masahaba. Aliokuwa nao ni masahaba. Masahaba ni kina nani? Masahaba ni wale ambao waliishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. As-sahaba man asha fi asri nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wale walioishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa amana bihi, wakamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa asha ala alislam wa mata ala alislam, waliishi zama za Mtume, walimuona Mtume, wakaishi katika Uislamu, bimaana wakamuamini, wakaishi na Uislamu, kisha wakafa hali ya kuwa ni Waislamu. Hao ndio masahaba. Lakini kuna wale ambao walikuwa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hawaitwi masahaba, kama wale ambao walimpinga, hawakutaka kumfuata, walimtenga, lakini walipinga imani ya Uislamu, lakini walimpinga kuwa wewe si mtume wa Mungu na wewe siyo mtume. Hawa hatuwaiti masahaba. Kwa hiyo Muislamu utakapoulizwa ni nani sahaba, kwanza sahaba ni yule ambaye ameishi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha baada ya hapo akawa ni mwenye kumwamini Mtume, kisha akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Huyo ni sahaba. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammad pamoja na wale ambao aliokuwa nao, walladhina ma'ahu, bimaana as-sahaba, ashiddau ala al-kuffari. Kwanza tasfia zao ni ipi? Ni ipi tasfia zao hawa masahaba? Ashiddau ala al-kuffar, kwanza walikuwa ni wakakamavu mbele ya makafir, walikuwa hawahitaji au hawataki kwa namna moja am nyingine mtu kuichezea Uislamu na kumchezea Muislamu. Hilo ndio la kwanza. Waislamu wa zama zile hawahitaji kuona mtu yoyote yule anauchezea Uislamu au anamchezea Muislamu kwa namna moja am nyingine. Hawataki kuona mtu anajitokeza anaishutumu Qur'ani au anaichana Qur'ani au anaifanya anaitia dosari Qur'ani. Huyo anakula naye sahani moja. Ashiddau ala al-kuffar, kwanza walikuwa ni wakakamavu, walikuwa wana hali ya tofauti, walikuwa wana hali ya uzito, uzito wa hali ambayo si ya kawaida mbele ya asiyekuwa Muislamu, lakini akiwa ni mwenye kuuchezea au kumchezea Muislamu au kuichezea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum, angalia, lakini wao kwa wao walikuwa wakihurumiana. As-sahaba kanu ka shay'un wahid, masahaba walikuwa ni kama kitu kimoja, kama ambavyo mtu anavyokuwa katika hali ndani ya mwili wake, mwili ukapatwa na jeraha, mwili ukapatwa na maradhi, au kitu kiungo kimoja katika mwili wake kinauma, basi maumivu mwili mzima anakuwa hana raha. Hawa masahaba walikuwa hivyo, ruhamau bainahum, walikuwa wakihurumiana baina yao wao wenyewe, wao kwa wao. Lakini tarahum, utawaona, tarahum, utawaona hao rukaan sujada, wakiswali kwa pamoja, wakirukuu kwa pamoja, wakisujudu kwa pamoja, wakifanya ibada kwa pamoja. Naam, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Masahaba walikuwa wakihurumiana, walikuwa wako pamoja, wakiswali pamoja, wakila pamoja, tofauti na Waislamu wa zama hizi za leo. Waislamu wa zama hizi za leo, umoja wetu unakuwa ni umoja pengine wa maslahi fulani, lakini masahaba walikuwa wakishirikiana katika kila nyanja. Jambo lolote lile linalohusu Uislamu, linalohusu Waislamu au mmoja katika wao, wallahi walikuwa kitu kimoja. Walikuwa wakiwa pamoja katika ibada, wakiswali pamoja. Yani vile wanavyokuwa katika ibada pamoja, basi ndivyo ambavyo wanavyokuwa pamoja hata katika harakati nyingine. Huo ndio Uislamu. Tajiri utamkuta ndani yake, maskini utamkuta ndani yake, fukara utamkuta ndani yake, mtu dhaifu duni utamkuta ndani yake. Wako pamoja, wanaswali kwa pamoja. Huo ndio Uislamu. Sasa leo tunaswali pamoja, tunakuwa pamoja msikitini, lakini tunapotoka nje ya msikiti Waislamu, hapo hapo ndugu wetu umeishia ndani ya safu, katika safu, katika swala. Baada ya hapo hakuna umoja tena. Ushahidi wa hilo ndugu zangu, imagine sasa hivi kuwe na sherehe, kuwe na harusi, wallahi utakuta harusi hiyo kama ni ya maskini, utajua kabisa harusi hii au sherehe hii inawahusu maskini. Athari zote utazikuta, utajua kabisa hii ni ya kawaida sana ya watu wa chini, hii ni sherehe ya maskini. Tajiri humuoni, hata akipelekewa wito, amealikwa, huwa anaangalia huyu anayeniita, anayenialika mimi ana hadhi ya kunialika. Basi ushahidi wa kujua kwamba sherehe ile ni ya watu maskini, utakuta ndala nyingi sana, kanda mbili nyingi sana, wahakadha. Lakini ikiwa sherehe ni ya watu ambao wenye uwezo wao, matajiri wanaojiweza, miongoni mwa alama kubwa utakuta kwanza katika maholi, katika majumba ya kifahari, Na ukienda pale unakuta geti limefungwa, magari ya kifahari, magari yamepakwa, watu wamepaki magari wenyewe wako ndani. Kwa hiyo uwezo wa kufika pale na kuingia ni mgumu sana, na ikitokea umepenya na umeingia, hutokuwa na raha, watu wote watakuwa wanakutazama, huyu kaingiaje? Katika mazingira ya namna kama hiyo utajikuta unaona aibu mwenyewe na unaweza ukahata kutoka. Kwa hivyo masahaba walikuwa shay'un wahid, walikuwa kitu kimoja. Tarahum rukaa, utawaona wakiswali kwa pamoja, wakirukuu kwa pamoja, wakisujudu kwa pamoja. Kipi wanatafuta kwa Mola wao? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakiwa wanatafuta rehma na radhi kutoka kwa Mola wao Allah tabaraka wa taala. Hawa ni masahaba. Allah akaeleza akasema, tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum, katika yani alama zao, fi wujuhihim min athari sujud, hiyo ndio alama yao, utawaona na ishara zote. Hawa ni wacha Mungu, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu wa sasa ni kinyume chake. Waislamu wa leo wallahi ni mtihani mkubwa sana. Kwanza kudharauliana Waislamu sisi kwa sisi, Waislamu wa leo hao, lakini kuitana kwa majina ya kifedhuli. Utamkuta mtu anamuita mwenzake mwanamke. Allahu akbar! Mtu anamuita mwenzake mwanamke kwa sababu ana kanzu ndefu sana. Mwanamke yeye ndo anavaa nguo ndefu, wewe Muislamu unavaa nguo ndefu, mwanamke yule. Wallahi sidhani kwamba kutakuwa na amani, na sidhani kwamba kutakuwa na maelewano, na sidhani kwamba kutakuwa na mapenzi kwa hali hii. Na huyu anamuita mwenzake pia mwanamke, mimi unaniita mwanamke na wewe pia mwanamke. Allahu akbar! Kwa hiyo watu wanaitana mwanamke, mtu anamuita mwenzake mwanamke na yeye hakubali, anasema na wewe mwanamke. Wanaanza kuchambuliana sasa, kila mmoja anaanza kumchambua mwenzake, wewe ni mwanamke kwa sababu umevaa kanzu ndefu, na wewe anasema na wewe mwanamke kwa sababu umevaa kanzu fupi. Wewe anasema mimi nimevaa kanzu fupi kwa sababu ndio suna. Subhanallah, anasema wewe ni mwanamke umevaa kanzu fupi kwa sababu wanawake malaya huwa wanapenda kuvaa vimini, kwa hiyo kanzu yako ni kimini. Katika hali ya namna hii, wallahi hakuna mapenzi. Mwisho wa siku watu watapigana, mwisho wa siku watu watazozana, amani kutakuwa hakuna, mapenzi baina yetu itakuwa tena hakuna. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje: Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mliomwamini Mungu, sio kuamini vikorombwezo, mizuka, vibwengo, mizimu. Waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tasfia, tadhkia ambayo Allah anadili na Waislamu, kwa sababu katika Qur'ani aya zimekuja katika matabaka mbalimbali. Kuna aya zimekuja zikawataja makafir, ya ayyuhal kafirun, ya ayyuhal munafiqun, ya ayyuhal mu'minun wa hakadha. Sasa katika aya hii inakuhusu wewe Muislamu, Ya ayyuhalladhina amanu, ewe uliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukaiamini siku ya mwisho, ukaamini mitume wa Allah, ukaamini vitabu vya Allah na ukawaamini malaika wake Allah tabaraka wa ta'ala. Akasemaje? La taskhar qaumun min qaum, isiwadharau qaum, kuwadharau qaumu mingine. Watu wasizarauliane, watu fulani wasiwadharau watu fulani, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao. Huenda wanaodharauliwa wakawa bora kuliko hawa wanaodharau. Ndio inavyokuwa, unaitakasa nafsi yako, mimi ni bora kuliko wewe. Maana yake ni nini? Ukimwambia mwenzako kwamba wewe ni mtu wa motoni, maana yake ni kwamba wewe sio mtu wa, mimi sio mtu wa motoni. Tunageiana moto hapa duniani. Utafikiri Mungu ni mjomba wako. Huyo ni mtu wa motoni yule, kwa sababu hana ndevu. Mlinganie mwenzako, mwambie bwana, kufuga ndevu ni suna, kukata kanzu ni suna, usivae suruali ndefu au kanzu ndefu kwa majivuno, haitakiwi. Sio kutukanana. Unamfikishia mwenzako na unampa ujumbe. Huo ndio Uislamu. Wamsidharauliane. Kadhalika wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wanaodharauliwa wakawa bora kuliko hawa wanaodharau. Wala talmizu anfusakum, na wala msivunjiane heshima. Allah subhanahu wa ta'ala anavyojali na Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoelezea kuhusiana na heshima na ardhi ya mtu. Unamkuta mtu anamvunjia mtu heshima anamvunjia Muislamu mwenzake heshima. Msivunjiane heshima. Wala tanabazu bil alqabe, msiitane kwa majina ya kiovyo mabaya, kibwengo, mzuka, kobelo, matimbwaka, yani imradi tu unamuita mwenzako jina ambalo litamchukiza, atakasirika, ataona ujamaa ananidharau, namna kama hiyo. Kama ambavyo wewe hutaki kudharauliwa, basi kadhalika usimdharau Muislamu mwenzako na usimdharau mwenzako. Lakini bi'sal fusuqu ba'da al-iman, ni uovu mkubwa sana kuitana majina mabaya baada ya kumwamini Allah, baada ya imani. Ndugu Waislamu, Waislamu wa sasa tukoje? Hatuna umoja kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walikuwa kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kabisa kabisa kusamehewa yule ambaye hayuko katika maelewano na Muislamu mwenzake na anakuwa katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamkuta Muislamu hana maelewano na mwenzake. Shida ni nini? Kwa sababu tu mwenzake amenunua gari, kwa sababu tu mwenzake amefanya jambo lolote lile la maendeleo zuri, anakuwa na kinyongo, hasad, anaanza kutoa sababu au kufanya sababu zisizoeleweka. Mara anaandika kibao, ni marufuku mtu kupita eneo hili, kumbe anampiga pini mwenzake asipite pale. Vitu vya namna kama hii haifai kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kabisa, amewakataza malaika kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa msimsamehe yule, asisamehewe yule, kwa sababu tu ana hali ya kinyongo, anakuwa haelewani na Muislamu mwenzake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, usikum marrata thaniya wa usi nafsiya bitaqwa Allahi jalla jalalu. Ndugu Waislamu, ninarudi kwenu kwa mara ya pili kupata kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mimi yenye mapungufu chungu nzima katika kuitekeleza amri ya Mola wangu Allah jalla jalalu. Lakini ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, atuvishe vazi la siha kutoka kwake, atuhifadhi mbele yetu, nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, juu yetu, mpaka chini ya nyayo zetu, kwani yeye ni muweza wa juu ya kila kitu. Ikhwatal iman, kila Jumatatu na Alhamis kuna ofa ya kusamehewa madhambi. Ofa hii haimhusu isipokuwa Muislamu na mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila Jumatatu na Alhamis Allah subhanahu wa ta'ala kuna ofa. Katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Ayyub, hadithi ambayo ni sahihi kabisa, ameipokea al-Imamu Bukhari na Muslim, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu limuslimin, si halali kabisa na haifai kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathi layali, kumhama Muislamu mwenzake, kumnunia Muislamu mwenzake, kugombana na Muislamu mwenzake zaidi ya masiku matatu. Akasema yaltaqiyani fayaridhu hadha fayuradhu hadha wa yuradhu hadha, wakawa wanakutana, huyu anamkimbia yule, akimuona fulani anakuja. Muhammad na Abu Bakar. Muhammad kamuona Abu Bakar anakuja, anageuza njia ya pili. Abu Bakar amemuona Muhammad anakuja, anaingia upande mwingine. Hawataki kukutana, eti wana mzozo. Ma Muhammad na ma Abu Bakari wa zama hizi, kitu ambacho Abu Bakari na Muhammad walikuwa wapenzi, walikuwa marafiki, na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu ametaja wazi wazi kabisa urafiki wa Muhammad pamoja na Abu Bakar. Hao walikuwa marafiki, lakini Muhammad wa zama hizi ni maadui. Huu ni mtihani mkubwa sana. Tujitathmini tunavyoishi na walivyokuwa wakiishi wenzetu masahaba. Wanakutana katika hali ambayo watu hawaelewani, hata kama watu wamealikwa, wamekutana katika msiba, akimuona fulani yule pale Muislamu mwenzake hakanyagi tena, anasema mimi sehemu hiyo hata sikai kabisa mimi. Wamealikwa katika walima, kualikwa katika walima sio haramu. Sasa itokezee wamealikwa wawili hawa, anauliza Muhammad yupo, Abubakari yupo katika mwaliko huu? Yupo. Haya, siji. Ataitikia haya, haji, kwa sababu tu mwenzake fulani yupo, hawaongei. Sasa watu hawa hawatuipata ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fayughfiru au fayughfaru au fayaghfiru Allahu likulli muslim. Kwanza kabisa, baada ya kuwa katika mahali ya kuzozana Muislamu na Muislamu mwenzake, mtihani wake ni mkubwa sana, na atakaye kuwa wa kwanza katika mazingira ya kuunga hali ile kwamba fulani na fulani na mwenzangu fulani huyu, mimi na fulani hatuongei, ukaanza kumsalimia Basi yule alianza anakuwa bora sana. Anasema wa khairuhum alladhi yabda'u salam, na mbora wao katika wawili hawa ni yule ambaye ameanza kuunga, kuleta amani, kuanza kumsalimia. Pengine walikuwa ukimsalimia hamsalimiani, ukamsalimia na amekununia, na wewe usinune, usiache, endelea kumsalimia, kwa sababu ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni yenye kuwapita. Tu'ridhu al-a'malu ala Allahi fi kulli ithnaini wa khamis, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu matendo na amali za waja huwa zinanyanyuliwa na zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayaghfiru Llahu likulli muslimin, Allah anakuwa anamsamehe kila Muislamu. Ikaja harfu listithna, alla illa rajula kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa ofa hii haitowapata watu wawili ambao yeye mtu mmoja au baina ya wawili hawa wanakuwa wako mbali kabisa, wanakuwa hawaelewani, wanakuwa hawako pamoja, wamenuniana, wametupana. Ofa ya Allah hawaipati. Mtume anasema isipokuwa watu hawa wawili hawaingii katika ofa hii. Sasa maana yake kama hamuingii katika ofa ya kusamehewa na Allah, kinyume chake ni nini? Kinyume cha kuto kusamehewa, yaani kusamehewa, kinyume chake kuto kusamehewa. Sasa ikiwa msamaha wa Allah hupati, unakuwa katika laana, kwa sababu Ibilisi alivyofukuzwa na alivyotolewa katika rehma za Allah, maana yake alitoka, alikuwa katika laana, amekuwa ni mwenye kupata laana ya Allah ila yaumiddin. Kwa hiyo watu wa namna mbili au watu wawili hawa ambao wamezozana, yeye na Muislamu mwenzake hawaelewani, hawasalimiani, basi hawa wanakuwa katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulu Allah, mtu Allah anawaambia wale malaika ambao ndio wanaoandika na kusamehe, kuambia wale malaika, da'u hadhaini hatta yastaliha, waacheni wawili hawa kama walivyo, waendelee na laana yao, waendelee na mambo yao hayo ya kukaa bila kuungana, ya kukaa na bila kusalimiana. Laana yangu iko juu yao, isipokuwa mpaka hata yastaliha, watakapokuwa sasa wameungana na wamesameheana na wamekuwa katika hali ya umoja. Waislamu, ninakuhusieni tena na kuihusia nafsi yangu katika jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anapenda sana umoja na mshikamano, kama ambavyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Allah mwenyewe akasema amewaridhia. Maana yake ameridhia ule utaratibu wao, ameridhia vile walivyokuwa, Mtume kawaunga. Kwa hiyo Waislamu tuungane, tofauti zetu zisitupelekee sisi tukawa katika hali ambayo ni ya kuzozana mwisho wa siku na ikaleta uvunjifu wa amani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuunge tuwe kitu kimoja Waislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa masahaba na atufufue miongoni na katika masahaba, na atujalie na atusamehe dhambi zetu na atupe ofa zetu, atupe ofa yake siku ya Jumatatu na Alhamisi kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa haqqiqna bitaqwa wal istiqama wa'idhna min mujibati nadama innaka anta samiu du'a. Allahumma rabbana zalamna anfusana dhulman kathira fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa aqimis salat.